Kuna vitu nne peke yake zitakumaliza hapa UK. Ya tatu na ya nne usipay attention, lakini za kwanza mbili hapo ni ngori. Kitu ya kwanza ni depression. Depression kama unaishi UK na ulikuja peke yako, hauna msee karibu mwenye mnachapiananga story, mnaenda out, mnafanya vitu yani social pamoja. My friend, kazi yako ni kutoka job unaingia kejani, toka job unaingia kejani. Kitu unaweza do, lipa gym subscription, endanga gym, ama utapigwa na depression huku mbaya sana. By the way, gym hapa UK ni cheap sana, cheaper kuliko Kenya na mbali. So lipa subscription ya gym, endanga gym, hiyo itakusaidia. Kitu ya pili, bills manze. Bills. Tuanze na za nyumba. Za nyumba, wengi wetu wanapatanga nyumba bills haziko pamoja. So unalipa rent, unalipa stima na maji zinakuja zimeshikana, unalipa council tax. Hizo bei na bei, hey, usitake jua, bei iko juu mbaya. Eh? Nyumba ya 3 bedroom ama 2 bedroom, most of the places ni kama thao na kitu. Ukienda London hata mambo beard. Eh? Tuende kwa bill za gari. Gari unalipa insurance, unalipa road tax na kila mwaka lazima ufanye MOT. Hmm? Na lazima ufuel ngata kila mwezi, kila siku. He. So kitu ya tatu, tuko ya tatu. Ya tatu ni njeve. Njeve itakumaliza. Manze hapo ukibahatika unapata kajua miezi 4. Wakati hauko lucky unapata miezi 3 peke yake. Siku zingine zote njeve. Baridi uko kwa freezer. Haya, kitu ya nne, kutu. Hey, kama ulikuja peke yako umekuja kutafuta msee huku, huku ni land mawe. Hmm? Kupata, kuna wenye hubahatika, lakini kupata mtu huku inakuanga kama kufinya mawe itoke maji. Ni ngumu design ingine hujaisikia. So wasee, kuja na mtu wako toka kwenu, usije katafuta mtu hapa, hapa nkubaya. Watu wa UK wako na kutu hapa kuliko zile lori ziliachwa kwa msitu time ya Mau Mau. So ukipata msee wa UK na ako solo, tafadhali msaidie. Huyo mtu anaumia na kutu.